Yaani kazi, nafasi ile ngumu, si nafasi rahisi, ina changamoto nyingi. Unaweza kuamua hili likaleta kelele nyingi, lakini inategemea sasa uongozi wako unavyoliongoza. Mimi nimepita misukosuko mingi tu, nimeingia tu kuna msukosuko wa EPA. Ndio naingia nimelikuta lile. Unaona? Tumekwenda tukaja Richmond. Mara likaja dawa zinu. Ndio uongozi wa nchi unavyokuwa. Tukaja escrow. Sasa kuna vipindi hiyo, changamoto hizo ni za kawaida, lakini ni jinsi gani katika kipindi hicho kiongozi anavyoongoza taifa katika mazingira yenye changamoto nyingi. Na mimi kwa kweli naridhika kwamba kwa kweli anaongoza nchi vizuri, ni mtulivu, hana hamaki, hana hasira. Unajua kitu kikubwa ni uongozi, ni mtulivu. Unajua wakati mmoja nilikuwa nawasimulia tu hii. Wakati mmoja kuna pita vipindi vigumu sana. Asipita vipindi vigumu sana. Wakati ule alikuwa ameshastaafu sasa. Mkurugenzi mkuu wa usalama wakati ule Apson. Tulikutana akanisimulia, unajua rais, tunapita vipindi vigumu, lakini tunachoshukuru kuliko yote sisi tulioko nje ni kwamba wewe mwenyewe umekuwa mtulivu. So ungekuwa wewe mwenyewe sio mtulivu, wewe mwenyewe una panic. Sisi wenzako wote sisi kwenye tunaongoza huku, tunakusaidia huku, na sisi pia tukisha panic nchi inachanganyikiwa. Lakini wewe umebakia kumbe. Mimi ninachofurahi ni hicho kwamba amekuwa mtulivu, maisha hayawezi kuwa na kila siku, kama nilivyokuwa nasema, ni babu yangu ya nchi haipoi kama ugali. Kwa hiyo nadhani kwa hilo naridhika nalo. Nadhani anayehusu mkutano huu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi, tutaangalia oili, injini na maji.
Hapo sawa.
Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.